Nia yetu ni kuona kwamba kila Mtanzania anayehusika kwenye value chain ya kilimo anapata kinga ya majanga ambayo yanatokana na shughuli zake za kilimo. Tunategemea wataalamu ambao wanafanya hiyo kazi waangalie uzoefu wa nchi kadhaa za Afrika Mashariki na Mashariki ya mbali, alafu watuletee kitu ambacho kina fit kwa nchi yetu. Lakini proposition yetu ni kwamba hiyo ikae NIC kwanza kabla haija scale kwenye makampuni mengine. Lakini nizungumze tu kwamba katika ziara yangu hii nimeelekeza NIC kuendelea kuongeza wateja wake kwa maana ya kufikia Watanzania walio wengi, kwa sababu ndio shirika pekee ambalo lina matawi mengi. Kwa hiyo ina competitive advantage ya kupata wateja wengi. Nimewaelekeza waendelee kutanua wigo na ili kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alielekeza huduma za bima ziwafikie Watanzania walio wengi. Lakini nimeelekeza vile vile kwamba Tanzania inaweza ika legislate sasa hivi bima za afya kwa wote. Kwa hiyo wajipange kabla ya sheria hiyo kupita, watengeneze structures ambazo zita accommodate Watanzania wote kupata bima za afya kupitia NIC na mashirika mengine kama National Health Insurance Fund.
Kwa hiyo katika vitu vya msingi ambavyo tumeona tuvifanye ni kuanzisha uandaaji wa sera ya kilimo na mifugo kwa maana ya National Agriculture and Livestock Insurance Scheme ambayo itaelezea sasa kwa kiasi kikubwa namna gani ambavyo tunaweza tukatekeleza bima ya kilimo na bima kwa ajili ya mifugo. IFAD wameona kwamba ni eneo ambalo linagusa maisha ya Watanzania na pia lina athari chanya kwenye maendeleo ya kilimo Tanzania. Kwa hiyo wameona kwamba waweke mkono wao na kuisaidia Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania pamoja na NIC kuandaa sera hii ya bima pamoja na kuitekeleza kwa kiwango ambacho kinaweza kaonyesha kwa kiasi gani sera hii inaweza kafanya kazi.
Kwa hiyo sisi kama IFAD tumekaa na TIRA pamoja na NIC mara kadhaa tukafikiana kwamba tunaweza tukaanza kusaidia zile shughuli za mwanzo mwanzo za kutoa ujuzi kwa TIRA na wadau mbalimbali walioko katika bima ya kilimo. Lakini cha kwanza ambacho tumeshakianza ni kufanya feasibility study katika maeneo manne: Dodoma, Singida, Morogoro na Manyara, ambapo tunaangalia upembuzi yakinifu kwenye zao la mahindi katika hiyo mikoa minne. Na nia ni kuangalia kama hiyo feasibility, kama it's viable kufanya ya nani agriculture insurance, na kama inawezekana basi ifanyike kivipi. Unajua wakulima ukimwambia bima anasema jamani, mbona kipato changu ni kidogo sana, nitaweza kweli kulipa bima? Sasa nia hizi feasibility study pia ni kuangalia tuna package vipi hizi bima kumfikia mkulima mdogo na aweze kulipa. Kwa hiyo hiyo ni shule ambayo inaendelea sasa hivi na karibia kukamilika, ambayo pia itasaidia kuinform hii National Agriculture and Livestock Insurance Scheme.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.